Vingi vingi, expansion, extension, adjustment. Huu ni upuzi mtupu. Atapike fedha ndio awe huru.
Hizi ni nondo za habari kutoka Kemgongo TV. Mimi ni Chazi Fabian. Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Mwigulu Lameck Nchemba ameagiza mkandarasi aliyepokea fedha za mradi wa maji wilayani Korogwe mkoani Tanga na kushindwa kutekeleza aendelee kushikiliwa hadi atakaporejesha fedha zote alizochukua. Dr. Nchemba ametoa agizo hilo wakati akizungumza na wananchi wa Lushoto katika mwendelezo wa ziara yake mkoani Tanga, ambapo ameeleza kukerwa na tabia ya baadhi ya wakandarasi kupokea fedha za umma kisha kushindwa kutekeleza miradi iliyokusudiwa huku akiendelea kudunda mtaani. Dr. Nchemba ameonya kuwa uzembe na ubabaishaji katika utekelezaji wa miradi unasababisha lawama zisizokuwa za msingi kuelekezwa kwa viongozi wa juu wa serikali, ili hali fedha huwa zimejitosheleza na tatizo linakuwa ni la watu wachache kujinufaisha kinyume cha sheria. Dr. Mwigulu amesema haikubaliki kuwa wananchi wa kawaida wanaojitafutia riziki kwa kuuza mazao na bidhaa ndogo ndogo kama bamia, machenza na vitumbua kuendelea kununua maji ili hali serikali tayari imeshatoa zaidi ya shilingi milioni 900 kwa ajili ya mradi wa maji. Aidha, amesisitiza kuwa katiba inampa mamlaka kusimamia utekelezaji wa majukumu ya serikali, hivyo hakuna sababu ya kuendelea na taratibu ndefu za uchunguzi wakati mkandarasi ashapokea fedha na hajatekeleza mradi.
Watu kuzoea kupokea matatizo ya watu na kuona ni kama salamu. Haya hayakubaliki. Nimepita hapo Korogwe nikakuta mkandarasi amechukua zaidi ya milioni 100. Wananchi wenye maisha ya kawaida wanauza bamia, wanauza machenza, wanauza vitumbua, wanaenda kununua maji, wakati rais ametoa fedha ya maji zaidi ya milioni 900. Alafu mkandarasi kachukua fedha anadunda mtaani na mkanda nje na tai na hajatekeleza mradi. Na katika kumfuata wanasema huyu inabidi tuchunguze, inabidi tupeleke. Mnachunguza kitu gani mtu mliyempa fedha mkononi na hajatekeleza mradi? Nimesema hilo mimi, katiba imenipa madaraka ya udhibiti. Huyo akamatwe, asiwe huru mpaka azitapike zile fedha ndio awe huru. Haya mambo ya kubabaishana, ubabaishaji, Vingereza vingi vingi, expansion, extension, adjustment, huu ni upuzi mtupu. Atapike fedha ndio awe huru. Kuna mambo yanasababisha lawama zinaenda kwa viongozi wetu wakuu, kumbe wao walishatimiza wajibu wao. Walishatimiza wajibu wao. Inaonekana huenda serikali haijapeleka fedha ya mradi wa maji, kumbe imeshapelekwa na watu wamepiga fedha pale na hatua hazijachukuliwa. Nipongeze sana mkuu wa mkoa pamoja na kamanda wa polisi, wamemkamata yule. Nimesema mpaka tupate fedha, fedha ipatikane, iendelee kutekeleza mradi, ndio huyo mtu awe huru. Hatuwezi tukawa tunazingatia haki za wachache, wengine kuna watu wanadhani wakishakuwa na fedha wao wanakuwa Watanzania na nusu, na sisi wengine ni nusu Watanzania. Hilo halikubaliki.
Sikiliza, unataka kujenga nyumba imara kwa bei nafuu? Karibu Kemgongo Hardware tunaopatikana Dodoma, karibu na ofisi ya kata ya Mchuka, mkabala na barabara ya lami ya kuelekea Mvumi. Sisi Kemgongo Hardware tunauza vifaa vyote vya ujenzi kuanzia saruji, nondo, mabati, rangi hadi matofali. Matofali yetu sasa yanapatikana kwa saizi zote zote, kama vile nchi 5, nchi 6, yakiwa katika hali ya uimara na yenye ubora kwa bei nafuu zaidi ya soko. Iko hivi, Kemgongo Hardware ndiyo sehemu sahihi kwa ujenzi wako wa ndoto. Wasiliana nasi kupitia simu namba 0750694276 ama 0653611722. Kemgongo Hardware, karibu ujenge nasi kwa gharama nafuu.